Wakorinto wa pili mlango wa 3. Tunataka tuangalie huduma ya Roho Mtakatifu. Tunapozungumzia huduma ya Roho Mtakatifu, kuna namna mbili ambavyo ungeweza kuangalia. Namna ya kwanza ni sisi wenyewe kuwa wahudumu wa Roho, kwa maana ya kwamba tunahudumia watu kupata Roho Mtakatifu. Namna ya pili ya kuiangalia ni kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe ana huduma yake ambayo amepewa na Bwana Yesu kuja kuhudumu ama kuhudumu kupitia sisi, kutuhudumia sisi na kuhudumia kupitia sisi. Tunakwenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitataka tuangalie kwa engo hiyo. Kwa hiyo tuanze Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza. Paulo anasema hivi: Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Tuko sawa? Kwa Paulo anazungumzia, anafananisha kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Tunafahamu Agano la Kale liliandikwa katika mbao mbili za mawe, na Agano Jipya limeandikwa katika mioyo ya nyama. Okay, tuanzie mahali. Twende tukasome Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 na mstari ule wa 10 na ngapi? Tuanze mstari wa 12 hadi 13. Wa Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 12 hadi wa 13. Anasema hivi: Bwana akasema, Musa anawaambia wana wa Israeli, Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda. Zingatia, hajasema alilowaamuru kuamini, alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa hiyo amri 10 ziliandikwa juu ya mawe, wote tunafahamu na tunaambiwa kwamba ni agano. Kwa hiyo tunapozungumzia agano la kale, tunazungumzia amri 10 ambazo ziliandikwa katika mbao mbili za mawe. Sasa kwa wale wasioelewa, amri 10 kwa lugha ya leo hii tungesema amri 10 ni kama katiba ya nchi. Una katiba ya nchi. Tanzania tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Na sheria nyingine zote za sekta mbalimbali zinaandikwa kutokea kwenye katiba ya nchi. Na sheria zote zinazoandikwa lazima zifanane ama zikubaliane na katiba ya nchi. Kwa mfano, kwa hiyo kuanzia kwenye hizi amri 10 zikaendelewa kunyumbulishwa mpaka zikafika sheria 613. Sheria 613. Kwa mfano, kuna amri moja inasema waheshimu baba yako na nani? Na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nini? Zipate kuwa nyingi katika nchi aliyowapa Bwana Mungu wenu. Lakini pia tunafahamu katika amri hiyo Mungu kwenye Kumbukumbu la Torati akainyumbulisha. Nadhani ukienda kwenye mlango wa 21 anasema mtoto yeyote ambaye atakuwa mkaidi, atakuwa hana nidhamu, haheshimu wazazi wake, wazazi wake wamemuita, wamemkaripia, wamemuonya, na mtoto huyu amekataa kusikiliza. Biblia inasema wazi amekuwa ni mlevi, amekuwa ni mwasherati, amekuwa na kadhalika na kadhalika. Wazazi wanawajibika kumchukua huyu mtoto na kumpeleka kwa wazee wa mji, alafu wanaume wote wa mji ule wanatakiwa wampige kwa mawe huyu mtoto mpaka afe. Kwa hiyo ina maana sheria ama amri ya kuheshimu baba na mama sio tu kwamba ilikuwa inatekelezwa na watoto, lakini na wazazi nao walikuwa wana wajibu kwamba mtoto asiposikiliza anatakiwa apigwe mawe afe.
Kwa kama wazazi hawajatekeleza hilo agizo, maana yake ni kwamba hiyo amri imevunjwa kwenye hiyo familia. Sisikia amina wala haleluya. Amuitaki tena ni ngumu eh? Ndeni geukia neema. Kwa hiyo ilianza amri 10, lakini kuna sheria zikanyumbulishwa tuko sawa? Ama mfano mwingine ambao wanautoa ni ikumbuke siku ya Bwana na kufanya nini? Na kuitakasa. Tuko sawa sawa, ambayo ni siku gani? Ya Sabato. Sio siku ya Jumamosi, ni siku ya Sabato. Sawa? Maana kuna wengine wakishasikia Sabato nadhani ni Jumamosi. Jumamosi sio Sabato. Jumamosi ni Jumamosi. Kitu cha kwanza usisema Jumamosi, maana yake ni siku ya kwanza ya juma. Torati inasema, ukisoma nadhani kwenye, sikumbuki, nadhani Kutoka mlango wa 34 ama 35 around there. Anasema hivi, utafanya kazi siku 6 na siku ya 7 utapumzika. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kuamua siku yako ya 7 ni lini. Ndio maana wanaopumzika Ijumaa kama Waislamu poa, wanaopumzika Jumamosi kama Wasabato poa, wanaopumzika Jumapili kama Wakristo sisi wengine wote poa. Kwa sababu gani? Swala ni kwamba fanya kazi siku 6, siku ya 7 pumzika. Hajasema utafanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa alafu Jumamosi upumzike. Sasa ukisoma pale anasema hivi, kwa hiyo mtafanya kazi siku 6 na siku ya 7 mtapumzika, itakuwa ni Sabato, itakuwa ni siku takatifu kwa Bwana. Na yeyote ambaye hatatunza hiyo siku anatakiwa auawe. Kwa hiyo kanisa lolote ambalo linaniambia linatunza Sabato, alafu kuna watu katikati yao wanavunja Sabato na hawawaui, hawajatunza Sabato, na wao wote wanatakiwa wauawe pamoja na mchungaji wao. Wangapi wanaona Torati ilivyo ngumu? Na umeona kuna jamaa mmoja toka Morogoro, Mvomero, alikuwa kile ikifika Ijumaa ananitumia message Sabato, Sabato, Sabato. Nikampigia simu. Nikaambia tena tukasome kwenye Kutoka nadhani 35 mstari wa 4 kama siko, ngoja niangalie. Sasa nikazungumze tu alafu Anasema hivi Kutoka 35 mstari wa 2, fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya 7 itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Kwa hiyo nikaambia huyu ndugu, mmeshaua watu wangapi kanisani kwenu? Akaguna, serikali itakukamata. Nikamwambia kwa nini serikali ikukamate? Si mnatunza sabato? Mmeshaua wangapi? Nikamwambia ndugu, usinipigie simu tena mpaka mtakapoweza kuitunza sabato kwa ukamilifu, kwamba yeyote ambaye atakuwa hajatunza mumshughulikie kwa mawe. Huku nikijua kabisa wa kwanza atakuwa mchungaji wao. Kwa hiyo yule ndugu hakuwahi kunipigia simu tena wala hajawahi kunitumia message tena. Shida ni kwamba watu wanakimbilia kwenye Torati, sheria, Agano la Kale, alafu wanachagua wanachotaka kukifuata na kile ambacho kigumu kwao wakifuate. Inakuja ikuja? Okay. Kwa mfano anasema mimi ni Bwana Mungu wako usio na miungu. Kosa la kuabudu miungu mingine ni kifo. Na Bwana Yesu katika Mathayo 6:24 anasema hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana wawili. Atampenda huyu na kumchukia huyu, atamheshimu huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali, ama hamwezi kumtumikia Mungu na fedha. Kwa hiyo Bwana Yesu anatuonyesha kwamba Mungu anafananishwa nini? Na fedha. Na ukisoma kwenye kwa mfano Kutoka mlango wa 20 anazungumzia mstari wa 22, msitumikie miungu ya fedha na dhahabu. Leo hii kuna watu wangapi hawaji kanisani kwa sababu tu ya fedha? Ukisema ibada katikati ya wiki hawaji, ukisema tuna maombi hawaji, ukisema Jumapili kanisani hawaji. Na wengine wamekaa nyumbani sasa hivi wananiangalia kwenye nani? Kwenye internet. Na wakati Biblia imesema msiache kukusanyika nyumbani mwa Bwana. Hawa wote wanaabudu nini? Wanaabudu Mungu wa pesa. Na kwa maana hiyo kufuatana na Torati wanatakiwa wafanye nini? Wapigwe mawe mpaka wafe. Je, tunafanya hivyo? Ha? Okay. Tuna watu wangapi leo hii ukisoma, nakupa mifano tu michache kuhusu Torati ilivyo ngumu. Tuna watu wangapi leo hii wako kwenye makanisa ambao wanaasi viongozi wao? Kipindi cha Musa walivyomwasi Musa nini kilitokea? Kifo. Kwa hiyo kufuatana na Torati hao watu walitakiwa wafanye nini?
Tunaitaka bado? Okay, tuache. Kwa hiyo alikuwa anazungumzia mbao mbili za mawe zilizoandikwa, sheria iliandikwa katika mbao mbili za mawe. Lakini anazungumzia pia kuna sheria nyingine ambayo imeandikwa ama barua nyingine imeandikwa katika vibao vya nyama vya moyo, ambayo ni nini? Twende kwenye Ezekieli. Ama tuanze kwenye Yeremia kwanza. Ilikuwa ni unabii kuhusu agano litakalokuja. Agano jipya. Mpo ampo? Agano la kale jipya. Na? Tukishika Torati huwezi tunza. Wangapi wanakumbuka yule kijana kwenye Marko 10 kaja kwa mkwara kwa Bwana Yesu, mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Nifanye nini nipate kurithi? Kana kwamba urithi tunaufanyia kazi. Akamwambia nini? Wazijua amri. Akasema hizo nimezishika tangu utoto wangu, sina hatia hata moja. Bwana Yesu akamwambia kauze kila kitu ulichonacho, gawia maskini, uje unifuate. Kamjaribu kwenye amri ya ngapi? Ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila hakuna mtu anaweza kutumikia Mungu na mali. Kijana akakunja uso, akahuzunika kwa sababu alikuwa na mali. Kwa hiyo kajaribiwa kwenye amri ya kwanza, alifaulu, alishindwa?
Alishindwa.
Hivi vitu viko wazi. Alafu hao wanaoteteaga sheria hizi amri 10, wao ndo wavunjaji nambari moja. Miaka hiyo mingine mtu akanipigia simu akasema wewe ni wakuzimu, wewe ni ibilisi. Zile Freemason ilikuwa ijawa maarufu. Wewe ndo shetani mwenyewe unafundisha watu wasishike amri 10. Wewe ni... Nikamwambia ndugu, unafahamu amri inayosema kwamba usimsingizie jirani yako? Wewe umeshaivunja kwa sababu umenisingizia, hunijui, na kwa maana wewe unastahili jehanamu ya moto. Kwa hiyo katika kutetea Torati umevunja nini? Tuiache hayo. Tuko Yeremia 31. Kwa hiyo Mungu anatoa, tuanze mstari wa 31, anatoa unabii kuhusu ujio wa agano jipya ambalo ndio ile tuko sasa hivi. Yeremia 31 tunaanza mstari wa 31. Anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa Mungu kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo anasema nitaandika sheria yangu katika mioyo yao. Twende kwenye Ezekieli 36. Ezekiel 36. Tuanze mstari wa 25 mpaka wa 27. Ezekiel 36, 25 hadi 27. Anasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Kumbuka neno ndio linatusafisha. Mnakumbuka hiyo? Nitawatakaseni na uchafu wenu wote, sanitizer, na vinyago vyenu vyote. Tunahitaji sanitizer ya kiroho. Oh, haleluya. Huh? Alafu 26 anasema, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nami nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Kwa hiyo anasema naondoa moyo wa jiwe natia moyo wa nyama. Kila mtu aliyezaliwa mara ya pili, kabla ya kuzaliwa mara ya pili ulikuwa una moyo wa jiwe. Kabla ya kuzaliwa Mungu akaunyofoa, akakuwekea moyo wa nyama, alafu akaandika sheria zake, akaandika na hukumu zake, alafu akamtuma Roho Mtakatifu, amekuja anaishi ndani mwako. Roho Mtakatifu sio tu kwamba anakuongoza, lakini pia anakupa uwezo wa kuenenda katika sheria na hukumu za Mungu.
Amen.
Torati inakuambia usifanye. Roho Mtakatifu sio tu kwamba anakufundisha namna ya kutokufanya, lakini pia anakuwezesha namna ya kutokufanya. Unapenda agano lipi? Turudi Wakorintho wa pili 3. Nani Wakorintho wa pili ule mlango wa 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tulikuwa tumechipuka, tulikuwa kwenye mstari ule wa 3, tukakata kona kidogo kwenda kuangalia habari ya kuandikwa katika mbao mbili za mawe na katika moyo wa nyama. Mstari wa 4 anasema, na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Kwa hiyo Paulo na timu yake anaeleza wazi kabisa kwamba chanzo, source, utoshelevu wao ni nani? Ni Mungu. Tuko Wakorintho wa pili 3 mstari wa 4 kwamba utoshelevu wao ni nani? Ni Mungu. Yakisha tulikuwa tumesoma mstari wa 5. Anasema naye, yani Mungu, ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko, yani andiko ni agano la kale, bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huuisha. Kwa hiyo anasema Mungu ndiye utoshelevu wetu na Mungu ndiye aliyetufanya tukawa wahudumu wa agano jipya. Kwa nini? Kwa sababu agano jipya linatoa uzima, agano la kale linaua. Kumbuka, agano la kale nini? Tumeona amri 10 zilizoandikwa katika mbao mbili za nini? Za mawe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama unataka kurudi chini ya amri 10 kuongoza maisha yako, wewe unatafuta kufa. Huna tofauti na mtu ambaye ameamua kuchukua kikombe akanywa sumu. Watu hawataki tena. Ha? Na actually kurudi kwenye Torati, ndio maana Paulo akizungumza na Wagalatia, na by the way kama ulikuwa msikilizi, nimeanza kuchambua kitabu cha Wagalatia, nitakushauri sikiliza. Kama umechelewa nenda kwenye podcast. Ndio maana Paulo anawaambia Wagalatia, ninyi Wagalatia, moja, hamna akili, mbili, mmelogwa, alafu ni wajinga. Unawezaje ukawa na akili timamu alafu ukarudi kwenda kukaa kwenye mauti? Nani amewaloga? Bangi ya wapi mnavuta? Lugha ya leo hii, zamani kwa hamna bangi. Kwa sababu huwezi ukawa na akili timamu alafu ukaenda kwenye kitu ambacho okay, wangapi wanajua Biblia inasema pasipo sheria hakuna makosa? Na sheria ndio inayofanya hasira. Inawasha hasira. Kwa maana yake nini? Najipeleka mwenyewe kwa kiherehere kwenda chini ya sheria, alafu nafanya nini? Nakosea, kwa sababu mwili anasema ya vitu vingi vya kuzungumza. Warumi 8:3-4 anasema kwamba sheria ni dhaifu kwa sababu ya mwili. Huo mwili wako ni bomu la saa. Haiwezi kutunza sheria. Kama uamini, amua leo unataka kufunga uone. Mandazi ulikuwa unayapita kila siku una shida nayo, lakini amua kufunga uone. Ghafla mandazi yananukia vizuri. Wangapi wanajua hiyo? Maandazi ambayo mtaani wala huna shida nayo wala hujawahi kuyaangalia wala hayakusumbui. Ukiamua kufunga tu. Nakumbuka miaka mingi iliyopita nikaenda na mpendwa, tuko mlimani tumefunga maombi ya siku 12. Tumefunga siku ya kwanza, siku ya pili kitu kimeanza kubana. Akaniambia, teacher, tulikuwa tumewasha moto tunaota kuna baridi sana. Yaani ningepata mbuzi wa kuchoma hapa. Wangapi unajua ni matatizo? Ni siku ya pili tu ya mfungo, jamaa anazungumzia mbuzi roast. Ndio mwili ulivyo. Mwili ukishauwekea sheria ghafla unaanza kutamani hicho ambacho umekikataza. Kwa hiyo anasema sheria ni dhaifu kwa sababu ya mwili. Tunaenda sawa, tuendi sawa? Okay. Tupige hatua. Kwa hiyo tulikuwa mstari wa 6 anasema naye, yani Mungu, ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko. Siku yote utakaposoma neno andiko jua anazungumzia sheria, Torati, amri 10. Si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua bali Roho huisha. Na ndio maana katika Yohana 6:63 Bwana Yesu akasema mwili haufai kitu, roho ndiyo itiayo uzima. Maneno ninayowaambia ni roho tena nini? Ni uzima. Mstari wa 7, basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, nini hiyo? Sema amri 10. Kwa nini mnaogopa kusema amri 10?
Amri 10.
Shie. Kwani nyie ndio mmeandika Biblia? Kwani okay, hebu soma mwenyewe kwa macho yako. Maana wengine wanasema kwamba nawasomea uongo. Wakorintho wa pili 3:7, mmefika? 1 2 3 twende.
Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika.
Okay. Kwa hiyo amri 10 inaitwa huduma ya nini? Amri 10 ni huduma ya nini?
Ya mauti.
Kwa hiyo kama unataka kufa haraka unataka ukae chini ya nini?
Amri 10.
Unajua Marekani baadhi ya majimbo sina uhakika, lakini najua Ulaya kama Switzerland na wapi, kuna kitu anaita assisted suicide. Na umewahi kusikia hiyo? Kwamba mtu anaumwa na mateso, mwili haponi, mateso yamekuwa mengi, alafu kuna hospitali ambazo zimeruhusiwa kisheria, unaenda wanakusaidia kukuua. Unafika wanakuwekea ka something alafu unaondoka. Kwa hiyo Torati amri 10 ni assistance suicide. Yaani kama unataka kufa haraka wewe kaa chini ya Torati. Mbona watu hawataki tena? Si mimi nimesoma hapa, ngoja nirudie kusoma tena kama ukusikia vizuri. Anasema basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu. Kwa hiyo amri 10 Torati tuliona kule kwenye Kumbukumbu la Torati 4:13 kwamba Agano la Kale amri 10 ziliandikwa katika mawe, nayo inaitwa huduma ya nini? Ya mauti. Kama hujaelewa vizuri, ngoja tupause, tutarudi hapa. Twende hapa. Twende kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 15. Unajua kuna vitu vingine unasomea hata kwenye Biblia unakataa. Wakorintho wa kwanza 15:56 anasema hivi, uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni Torati. Mpo? Wakorintho wa kwanza 15:56. Hebu tusome wote, 1 2 3 twende. Watu hawajafika. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 56. Kuna vitu vingine ukiambiwa usiposoma kwa macho yako huwezi kuamini yani. Mmefika? 1 2 3 twende.
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni Torati.
Okay, twende kinyume nyume. Kwa hiyo Torati inaipa nguvu nini? Na dhambi inafanya nini? Inaua. Kwa hiyo Torati inafanya nini? Kitu gani kingine kilikuwa kinaua bustani ya Eden? Mti wa ujuzi wa mema na Mungu akaupanda, Mungu akasema usifanye nini? Usile. Siku utakayokula utafanya nini? Utakufa. Torati inakusaidia kujua mema na nini? Na mabaya. Kwa hiyo inafanya kazi kama mti wa ujuzi wa mema na nini? Kwa hiyo Mungu akaleta Torati, sheria, amri 10, alafu akasema acha, anza kuongozwa na Roho. Lakini leo hii bado kuna mijitu ni mikaidi, bado inang'ang'ania mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mpo ampo? Nasema huwezi kuniambia niachie amri 10, imekuwa ni Mungu alizitoa. Mungu alizitoa kwa sababu ya makosa ya Israeli. Sheria Torati ni kwa ajili ya waasi, kwa ajili ya wasiomcha Mungu, kwa ajili ya waizi, majambazi, waasherati, wazinzi, walevi. Lakini sheria haimuhusu mtu wa haki. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza anza mstari wa 8. Na wewe kwa kuwa umezaliwa mara ya pili unamwamini Yesu Kristo, wewe ni mwenye haki. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Turudi wa Korinto wa pili tena 3 mstari ule wa 7. Safari tutasoma mpaka ule wa 9. Haleluya. Nakupa nini? Crash program ya tofauti ya Torati na Wakorintho wa pili 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. 8. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa lugha nyingine anasema kwamba huduma ya Roho ni bora, ni nzuri, ni kubwa zaidi kuliko huduma ya nini? Ya Torati, ya sheria. Kwa nini Torati inaua, huduma ya Roho inatoa nini? Uzima. Tuko sawa? Tuko sawa? Ama tuko sawa? Mstari wa 8 tena. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? 9. Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu zaidi?
Kwa hiyo anasema amri 10 ni huduma ya adhabu, ministry of condemnation. Kwamba kazi ya amri 10, torati, sheria, ni kuhakikisha kwamba siku zote inakudhalilisha, inakuonyesha kwamba haufai, hauwezi, haujui. Ha? Na ngoja nikwambie, Wakristo wengi sana waliookoka ni wahudumu wa huduma ya adhabu, ministry of condemnation. Ha? Kuna wengine na akili zao mbovu. Kama sasa hivi inavyotokea watumishi mbalimbali wana ipi? Haifanyi kazi. Okay. Wengine watumishi mbalimbali wanavyofariki sasa hivi na kadhalika na kadhalika. Wengine wanashangilia. Yaani nakuonyesha huyu anayeshangilia kifo cha hao watumishi waliofariki, huyo mtu yuko kwenye huduma ya adhabu. Ministry of condemnation. Eh? Come on now, naongea nahubiri vizuri huko mnavyosikiliza. Unapofurahia maporomoko, kuanguka kwa huduma nyingine, kuanguka kwa mtumishi mwingine, wewe uko kwenye huduma ya mauti, wewe uko kwenye huduma ya adhabu. Huwezi ukawa na akili timamu ukafurahia hasara katika ufalme wa Mungu, ukafurahia hasara katika mwili wa Kristo. Haiwezekani. Haiwezekani. Ama serious, nataka tu ufikirie. Kwa sababu ngoja nikwambie, kwenye kazi ya huduma ni mawili. Either unakusanya ama unafanya nini? Unatawanya. Kama hukusanyi maana yake unafanya nini? Unatawanya. Na kama unatawanya, Bwana Yesu anasema uko kinyume na nani? Na yeye. Tuna Wakristo wangapi leo hivi vijogoo kazi yao ni kutawanya na kuharibu huduma za watu? Wanaingia kana kwamba ni sehemu ya kwenu, lakini kazi yake nini? Ni kuvuruga tu. Hii kitu haifanye kazi, watu wananisikia bwana. Nilipewa sauti ndio maana nikaitwa kuwa mfalme. Kwa hiyo ninaweza kuongea kutumia hata pembe ya nani ya ng'ombe. Okay, tuendelee. Wangapi wananielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo siku zote nataka tujipime. Anyway, sasa twende tukaangalie, nikuonyeshe kitu kimoja. Twende kwenye, tufuatilie tena huduma hii ya mauti, Torati, sheria, amri 10. Tuone. Unajua watu wanashangilia tu. Alafu hawaelewi. Twende kwenye Kutoka 32. Kutoka 32. Nianzie story katikati kwa sababu ya kuokoa muda. Tuanze mstari wa 15. Kutoka 32 mstari wa 15. Summary iko hivi. Musa amepanda mlimani, amekwenda kuongea na Mungu, amekwenda ili apewe maneno ya uzima. Ukisoma Matendo ya Mitume mlango wa 7, alikuwa amekwenda ili akutane na Kristo, ambaye Kristo alikuwa amepewa maneno ya uzima alafu awaletee wana wa Israeli. Musa akiwa mlimani, wana wa Israeli wakasema huyo Musa hatujui lilompata, amekufa. Wakamwambia Haruni, tutengenezee Mungu mwingine. Haruni akaambia okay, no problem. Anasema tutengenezee Mungu mwingine ambaye tutamwabudu, Mungu ambaye ametutoa Misri, tumtolee sadaka. Haruni akaambia leteni fedha, leteni na dhahabu, lete, akafinyanga, akatoa ndama. Of course tunafahamu mbele wakati Musa anakuja anaambia Haruni, kitu gani hichi umefanya? Haruni anasema unajua nini? Hawa jamaa waliniambia wanataka Mungu mwingine, wakanipiga shinikizo, nikawaambia walete dhahabu, wakanipa dhahabu, nikaitupa kwenye moto. Nilipoitupa kwenye moto akatokeza undama. Kwa hiyo akiwa juu Mungu anajua kwamba hawa jamaa wametengeneza ndama wanaabudu. Kwa hiyo Musa badala ya kupewa maneno ya uzima akapewa nini? Torati, sheria, amri 10. Kwa hiyo ndio anashuka nayo. Kwa hiyo tuanze mstari wa 15 mpaka wa 28. Anasema basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Imeandikwa nini? Amri ngapi hizo? 10. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita maragoni. Akasema, hiyo sio sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo ninazozisikia mimi. Na Musa angeweza kumchungulisha tu Joshua, angemwambia tu Mungu ameniambia huko juu kwamba jamaa wamtengeneza ndama. Viongozi nao bwana. 19. Hata alipo yakaribia marago, akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mkononi mwake, akazivunjavunja chini ya milima. Akaitwaa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa mavumbi, akainyunyizia juu ya maji, akawanywesha wana wa Israeli. Come on, mwanaume huyo. Unajua kitu alichofanya? Yaani amevunja, ameisagasaga, akachanganya na maji, akasema ya kunyweni upuuzi wenu. Safi sana. 21. Musa akamwambia Haruni, watu hawa wanakufanya nini hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao? Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake, wewe unawajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya. Maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Nikawaambia, mtu yeyote aliye na dhahabu na aivunje. Basi wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyu. Kwa hiyo sio yeye alitengeneza ndama. Kama kuna muujiza mkubwa ni huu wa Haruni, yani unachukua dhahabu unaitupa kwenye moto, inajitengeneza yenyewe, anatokeza ndama ndandang. Yaani na uhakika siku hiyo mbinguni walicheka sana. 25. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hawa wameasi, maana Haruni amewaacha waasi. Unaona kitu eh? Anasema watu wameasi maana Haruni amewaacha wafanye nini? Kwa hiyo ina maana saa nyingine tutakuwa tuna viongozi ambao wanaweza wakawapeleka watu astray, wakasababisha watu wengine wakaasi. Na kwa bahati mbaya sana ukishaamua kuasi, haijalishi kwenye Agano Jipya ama Agano la Kale, huponi. Ndio maana nikiwa nafundisha nawaambiaga watu, kama umepata mafundisho ya neema na umeanza kuelewa na unaona kufikiri kwako kumekuwa tofauti na kanisa ambalo unaabudu, kwamba wao wako kwenye torati ambayo inaua na wewe umeshajua mafundisho ya neema ya uzima, toka kimya kimya kwenye hilo kanisa. Usijaribu kushawishi watu waondoke na wewe, wala usibakie humo ndani ukaanza kuleta mafundisho mengine. Unapanda roho ya uasi na Bwana Yesu hata kuacha. Toka kimya kimya, kakae nyumbani. Mchungaji akikutafuta akuuliza mbona siku hizi sikuoni, mueleze, mwambie mchungaji, nimeona nimejifunza kitu tofauti ambacho kinakinzana na wewe unavyoamini, nikaona nikikaa katikati ya kundi nitaliharibu. Kwa hiyo nimetoka kwa ajili ya kulinda kundi na kulinda maono ambayo umepewa na Mungu. Mnanielewa mnielewi? Sasa kama kwenye lile kanisa kuna mtu anakupenda, anakuona wewe ni wa maana sana, atakufuata, atakuuliza, alafu utaanza kumshirikisha hicho ulichojifunza, lakini usiende kushawishi. Ukifanya hivyo unafanya uasi. Hii kitu naieleza kila siku, sijui kwa nini watu hawanielewi. Tuko sawa ama hatuko sawa? Okay, tulikuwa mstari wa ngapi? Nimepotea njia. Mstari wa 25. 26. Ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga wake pajani mwake, akapite huko na huko toka mlango hata mlango kati ya marago, akamchinje kila mtu ndugu yake na kila mtu mwenziwe na kila mtu jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu 3,000. Kwa hiyo Torati ilivyokuja, Torati inasababisha nini? Watu elfu ngapi walikufa? 3,000. Lakini sio hivyo tu. Torati ilivyoingia inasababisha ndugu kwa ndugu wanaanza kuuana, jirani kwa jirani wanaanza kuuana. Kama uamini, angalia kanisa la Yesu Kristo lilivyo baada ya kukaa chini ya Torati. Linafanya nini? Linafanyaje? Wangapi wanajua maneno yanaua? Na kanisa la Kristo linafanya nini lililoko chini ya Torati? Ni kusemana tu. Ha? Nadhani kuna kiklipu kimoja kinazunguka cha padri anafurahia watumishi wamekufa.
Alafu unajiuliza huyu padre anamwabudu Yesu yupi? Ukishakuwa kwenye Torati siku zote unaharibu, unatafuta kuua. Kumbuka Torati actually inavyofanya kazi haina tofauti na Ibilisi inavyofanya kazi. Inaiba, inachinja, inaharibu. Si ndio tumeona jamani, nguvu ya dhambi ni nini? Torati. Si ndio? Torati ni nguvu ya nini? Ya dhambi. Na dhambi inafanya nini? Inaua. Kwa hiyo Torati inafanya nini? Inaua. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya unafanya nini? Shetani anafanya nini? Sasa mbona mnaniangalia kama vile ni watakatifu mno? Kwa hiyo lazima tujipime. Na ni nyepesi sana ukatoka kwenye neema ukarudi kwenye Torati. Kwa hiyo siku Torati imeshuka, watu 3,000 wamepoteza uhai. Na kilichotokea ni kwamba ndugu na ndugu wakaanza kuuana. Na jirani kwa jirani wakaanza kuuana. Si unajua Torati inataka damu? Torati inataka damu. Yaani uitulizi inataka damu yani. Mpo ampo? Sasa turudi kwenye Agano Jipya. Wangapi walikufa? Tena Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Of course yakatokea yaliyotokea. Tunakwenda mstari ule wa 14. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa hiyo of course tunafahamu watu wakusanyika, akaendelea kuhubiri, akaendelea kuhubiri. Mstari wa 32. Mtanisamea sauti na kuaruza kwa sababu sina mic, kwa hiyo haleluya. Tutafika. 32. Anasema Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Maana Daudi hakupanda mbinguni, bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, keti upande wa mkono wangu wa kuume hata mtakapowaweka adui zako chini ya miguu yako. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mlemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. 37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ipi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wamjie. 40. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki cha ukaidi. 41. Nao walolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Kwa hiyo Torati ilivyoshuka watu 3,000 wakaingia kwenye mauti. Roho Mtakatifu alipokuja watu 3,000 wakaingia kwenye uzima. Unataka ipi? Unataka huduma ipi? Tuko sawa mpaka hapo eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa inawezekana unasikia haya mambo kwa mara ya kwanza, unaona kama vile hivi yako kwenye Biblia, kwa nini Biblia nasoma? Na ndio maana ukifika saa nyingine ukiangalia Wakristo na ukiliangalia kanisa unajiuliza nani amewaloga?
Kwa nini hao watu wa Mungu walioumbwa katika sura na mfano wa Mungu, watu ambao Kristo yu hai ndani mwao, wanaenda kama hawana akili? Kwa nini wanarudi kwenye torati, kwenye sheria tena, kwenye mafundisho manyonge dhaifu ambayo hayawezi kumjenga mtu na kumfanya akue na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo? Na ngoja niwaambie kitu, ni nyepesi sana kufundisha Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale halihitaji ufunuo. Usiibe, usiue, njoo tukavunje madhabahu, njoo tukavunje, tuvae magunia. Si ndio? Corona inasumbua sasa hivi, kuna wengine wamevaa magunia. Tanzania gunia linaondoa corona. Ha? Arusha sikumbuki, labda miaka mingi imepita sasa. Wakawa wanaomba toba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Whatever. Wakristo wakavalishwa magunia Arusha. Yaani it was a disaster. Mpaka na mheshimiwa mmoja ambaye alikuja gombea urais alafu ikagoma, naye alivalishwa gunia. Kwa hiyo unapita mjini unakutana na mtu smart, piga picha hii, unakutana na Kuigema amevaa yuko smart alafu ampiga gunia juu, kakata kama kaosh. Amekuja kazini. Wengine kwa kutuliza makali ile gunia amelivaa ndani alafu anavaa nguo juu. Seriously, Arusha. Nini tunaomba rehema? Kwa nini damu imwagike isiyokuwa na hatia? Sijui kitu. Yaani unajua vitu vingine unajiuliza hawa watu, kwa nini watu wasichukie wokovu? Okay, hebu nisaidie, baba yako na mama yako wamerudi wamevaa gunia. Wakiingia kwenye maombi wanakaa hapo chini mbele ya nyumba, wananyosha miguu, wanaanza kujimwagia vumbi. Nini wanaomba rehema? Wewe unavuta bangi. Yaani lazima wewe una kichaa, wewe umelogwa, uweze kufanya huo upumbavu. Seriously. Kazi ya Yesu ni nini? Damu yake imefanya nini? Ndio maana Paulo alikuwa anapata shida. Na shida ni kwamba watu wengi wako kwenye wokovu alafu hawauelewi wokovu. Walioko ndani ya wokovu hawauelewi, walioko nje ya wokovu nao hawauelewi. Basi ni mkanganyiko mmoja mkubwa tu. Wengine wanasema ya namsikiza Huruma Gadi sawa, lakini simpendi sana lugha yake ilivyo. Okay. Yesu alivyokuja kwako, kwa nini ulikataa? Ungeitika wewe, labda ungekuwa angepata mtu anaongea lugha nzuri. In case kama ulikuwa hujui, Yesu alinitoa baa. Kichwa ilikuwa imevurugika na konyagi. Kwa hiyo bado anaendelea kunitibu. Kwa hiyo lugha yangu ikikupa shida, rudi kwake. Tunaendelea. Okay, turudi ule mstari wa 7 chap chap tunamalizia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi ikiwa huduma ya mauti, tuko Korinto wa pili 3:7, basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika ama ukififia ukiisha. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Anasema kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu unaozidi? Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa hiyo anasema huduma ya Roho ina utukufu unaozidi, utukufu ambao unaenda ukiongezeka. Huduma ya mauti ina utukufu ambao unafifia. Tuko sawa? Mstari wa 10 anasema maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi kwa sababu ya utukufu uzidio sana. 11, kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu zaidi sana, ile ikaayo ina utukufu. Kwa hiyo anasema huduma ya Roho inabakia, huduma ya torati inapita. 12, basi kwa kuwa mna taraja la namna hii, twatumia ujasiri mwingi, nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika. Kwa lugha nyingine anasema Musa alivyokuwa akitoka kuongea na Mungu alikuja uso unang'aa. Sababu iliyomfanya Musa akafunga kitambaa kwenye paji la uso wake sio kwa sababu utukufu ulikuwa unapofusha watu macho, sio kwa sababu utukufu ulikuwa unang'aa sana. Alifunga kitambaa ili Waisraeli wasishtuke kwamba utukufu umeondoka. Ama mjaelewa bado? Umekuja paji la uso linang'aa mwa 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 mwa, lakini utukufu unaenda ukififia. Kwa hiyo mkwara unaofanya nini? Unafunga kitambaa. Kwa hiyo jamaa wanajua kwamba utukufu bado upo, kumbe ulishaondoka muda mrefu.
Naipata hiyo? Ndo kazi ya Torati. Okay, ngoja nikwambie, ukishakuwa mhudumu wa Agano la Kale, mhudumu wa andiko, ndio maana unakuwa una vitu vya kuficha ficha. Kila kitu unapiga mkwara. Hii huwezi kuipata, hii unaipatikana kwa watu maalum. Nilikwenda mlimani siku 40, nikatokewa na Yesu, tukapiga makande, tukapiga na chai ya rangi jioni. Mpaka umekula makande na Yesu na kunywa na chai ya rangi jioni, huwezi ukapata utukufu mkubwa namna hiyo. Wangapi wanajua hiyo? Na siku zote wao hawana makosa. Wewe ndo una makosa. Kwa hiyo anasema Musa alifunga ili Waisraeli wasishtuke kwamba utukufu unafanya nini? Unaondoka. 14. Ila fikra zao Waisraeli zilitiwa uzito ama utaji ama giza, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale utaji huo huo wakaa, yani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo utaji huikalia mioyo yao. Kwa hiyo anasema ukienda mahali popote ukasikiliza mafundisho ambayo yako chini ya Torati, chini ya amri 10, chini ya sheria, inasababisha fikra zako zinakaliwa na giza, utaji unakaa katika fikra yako na moyo wako unakaliwa na utaji, giza. Kwa hiyo unakuwa huoni. Ndio maana ukishaanza kumgeukia Kristo, utaji kwenye akili yako na utaji kwenye moyo wako unaondoka. Ukisoma Biblia unaanza kuona mambo ambayo mwanzo ulikuwa huyaoni. Alafu unafika mahali unaanza kushangaa wengine, kwa nini hawaoni hili? Mbona liko wazi? Yaani ukimwenda unamueleza mtu anakuambia wewe ibilisi wa kuzimu wewe. Haoni kwa sababu mwenzio Torati imempofusha fikra. Moyo umetupia blanketi hapo, kwa hiyo mtu haoni kabisa. Mtabishana mpaka kesho kutwa, unaweza mkapigana na urafiki ukavunjika. Jua unaongea na kipofu. Ha? Tuko sawa? Ngoja nichepuke kidogo hapa nikuonyeshe kitu. Tutarudi hapa. Kumbuka, ngoja niusome mstari alafu tuchepuke. Mstari wa 14. Ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale utaji huo huo wakaa, yani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo utaji uikalia mioyo yao. Sawa? Ngoja tusome kwenye Biblia nani kwanza, mstari wa 14 na wa 15 kwenye Biblia ya Neno na ya Habari Njema, alafu tutaenda mahali nikuonyeshe kitu. Anasema lakini akili zao zilipumbazwa. Aha. Kwa hiyo Torati inafanya nini? Inapumbaza. Hamjawahi kuona watu wanaenda kwenye kanisa wanafanyishwa vitu vya ajabu afu mnajiuliza hivi wana akili timamu? Hamjawahi kuona? Eh? Unajiuliza hivi hao watu? Eh? Kwa anasema lakini akili zao zilipumbazwa, maana mpaka leo utaji ule ule huifunika wakati Agano la Kale lisomwapo. Huo utaji haujaondolewa, kwa maana ni katika Kristo peke yake unapoondolewa. Hata leo sheria ya Musa inaposomwa utaji hufunika mioyo yao. Biblia Habari Njema anasema lakini akili zao zilipumbazwa. Eh? Hivi nani ameshawahi kuona kuku ama mbwa akikutana na chatu? Hamjawahi kuona? Unajua kuku ama mbwa anapumba akili? Nilionaga mondule very interesting yani. Kambwa kalikutana na chatu, walivyoangalia na kakaanza yani kakabonyea chini, alafu kanaenda kenyewe. Akili imefanya nini? Asa lakini akili zao zilipumbazwa mpaka leo hii. Anasema lakini akili zao zilipumbazwa mpaka leo hii lisomwapo Agano la Kale, kifuniko hicho hicho bado kipo. Kifuniko hicho kitaondolewa tu mtu anapoungana na Kristo. Naam, mpaka hivi leo kila isomwapo sheria akili zao huwa zimefunikwa. Kwa hiyo akili inapotea. Kumbuka Torati inaloga. Wagalatia 3. Enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaloga? Kwa hiyo ukitaka kucontrol watu, kuwamanipulate watu na kuwachezea watu, unatumia nini? Torati.
Sasa twende mahali nikakuonyeshe kitu. Twende kwenye Mathayo 16 mstari wa 11 hadi wa 12. Anasema hivi. Bwana Yesu alikuwa amewaambia kwamba wachukue habari ya jihadharini na chachu ya Mafarisayo, alafu hakumuelewa. Kwa hiyo anaelezea mstari wa 11. Anawaambia mitume, imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mikate naliwaambia, ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Ndipo walipofahamu ya kuwa hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate, bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo. Okay, Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanafundisha nini? Torati ya Musa. Kwa hiyo anawaambia jihadharini na mafundisho, jihadharini na mafundisho ya Torati. Sasa kwa nini anawaambia hivyo? Kwa sababu Paulo anatuonyesha kitu kizuri. Twende Wagalatia 5. Wagalatia 5 mstari wa 7 hadi wa 9. Anasema hivi: mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? 8. Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita ninyi. 9. Chachu kidogo uchachua donge zima. Kwa hiyo anasema ukienda ukaonja torati kidogo, kazi yote inaharibika. Ndio Bwana Yesu aliambia jihadharini na chachu ya nini? Kwa hiyo anasema hata leo hii lisomwapo Agano la Kale, utaji unakaa kwenye fikra za watu. Giza linakaa kwenye mioyo ya watu. Turudi Wakorintho wa pili 3, nitaanza tena na mstari wa 14, alafu tutaendelea. Anasema ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yani haikufunuliwa kwamba uondolewa katika Kristo. Ila hata leo torati ya Musa isomwapo, utaji huikalia mioyo yao. 16. Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Kwa hiyo anasema wakati wowote unapomgeukia Bwana, unapogeukia Kristo, unapomgeukia Kristo, giza, utaji unaondoka. Sawa? Kumbuka huu utaji, giza linapofusha fikra. Na ukienda mlango wa 4, twende mlango wa 4, nianze mstari wa 3 mpaka wa 4. Anasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Mstari wa 4. Ambao hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Sasa huu mstari wa 4 huwa unahubiriwa kwa bidii zote kwamba anayepofusha fikra ni Ibilisi, ina ukweli ndani yake. Lakini ukisoma katika context, katika maudhui yake, ukatokea mlango wa 3, utaona kinachopofusha fikra ni nini? Torati. Kwa hiyo torati ni mungu wa nini? Mungu wa dunia hii. Okay. Ngoja nikusaidie kitu. Nenda Marekani sasa hivi. Marekani kwa upande mmoja una watu wanasema wanajiita nini? Wanajiita the progressive, eh? Ingawa wanaitwa radical left. Hawa progressive hawa wanatetea sasa hivi wanataka green energy, renewable green green green. Hawataki ukate miti, hawataki uchimbe mafuta, hawataki kufanya nini, hawataki uwe mnyama, hawataki ule samaki, hawataki wanasema unavunja haki za binadamu, si ndio? Wanatetea vyote, lakini hao hao wanakubali kutoa mimba. Kwa hiyo kwao uhai wa mtu hauna thamani ni ukifananisha na msitu ama na samaki ama na vyura. Lakini hawa jamaa wanachofanya sasa hivi wamenyenyua standardi zao wenyewe. Ngoja nikuonyeshe shida hii kitu, shida ya torati. Kama ungekuwa unafuatilia siasa za Marekani, nadhani mwaka mmoja umepita sasa. Rais Trump akachagua jaji wa mahakama kuu. Bwana mmoja alikuwa anaitwa Kavanaugh. Lakini lazima akapitishwe kwenye Senate, sio na Congress, sio na kitu gani. Chama cha upinzani ambacho ni Democrats, ambao wanapenda kutumia torati, mungu wa dunia hii, wakanyenyuka, wakatafuta mama mmoja wakiwa shuleni huko, akasema mimi nililewa, jamaa akanibaka. Yeye wapi mlikuwa kuna party? Hakumbuki party ilikuwa wapi. Hakumbuki watu waliokuwepo kwenye party, na watoto wanadai walikuwepo kwenye hiyo party hawamkumbuki huyo mama. Lakini wakang'ang'ana, me too, anasema wanawake wanatakiwa kuaminiwa, shutuma yote atakayoleta dhidi ya mwanaume lazima kumwamini. Of course yule jamaa akapita kwenye ujaji kwa mbinde. Sasa hivi Democrats wanamgombea urais anaitwa Joe Biden. Yeye alimfanyia vitu vya kifedhuli msaidizi wake akiwa senator.
Democrat wanasema sio kila kitu cha kuamini. Wakapo ni torati hiyo. Hatuwezi kuamini kila kitu, kila kitu kinatakiwa kipimwe kwanza, kiangalie. Si Mungu wa dunia imepofusha nini? Ni system ambayo ipo inatenda kazi, ambayo inatumika kwa maslahi ya watu. Sasa turudi mlango wa 3. Tulikuwa mstari wa 16. Anasema lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Ndio maana tumekuwa tukisisitiza mafundisho ya Kristo. Tunajaribu kufundisha mafundisho ya Kristo. Tunayaweka bure, wala hatuyauzi. Tumeyajaza kwenye YouTube, tunawekea watu kwenye WhatsApp, tunawekea watu sijui kwenye Telegram, tunaweka kwenye sijui nini podcast. Tumeyasambaza ya kutosha. Ukienda kwenye YouTube sasa hivi nadhani mafundisho karibu kuna video zaidi ya karibu 700 nadhani. Ama zinafikia around there, zaidi ya 600. Na hatuuzi. Yote tunajaribu kuwatoa watu kwenye kongwa la Musa. Musa amekufa, Yesu yu hai. Kwa nini unafuata aliyekufa? 17. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiokuwa na utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Sasa nifafanue mstari wa 18. Umekuwa unahubiriwa vibaya duniani. Watumishi wengi wanahubiri, wanasema tunatoka utukufu, tunatoka utukufu hadi utukufu, utukufu hadi utukufu. Biblia haisemi hivyo. Na tafsiri imekuwa ni mbovu. Hakunaga ya nga, hamnaga kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu. Kama vile kuna ngazi, hamnaga ngazi. Anachosema hapa, anasema kwamba tunaachana na utukufu wa Torati, huduma ya mauti, alafu tunaingia kwenye utukufu wa nini? Wa Roho, huduma ya uzima. Period. Sio kama vile unapiga hatua sasa umefanya hapo na utukufu kidogo, alafu ukichochea uchochea unaongezeka utukufu mwingine, alafu ukichochea ukichochea unaongezeka utukufu mwingine. Anasema unaachana na utukufu mmoja wa Torati, mbao mbili za mawe, unageukia utukufu wa huduma ya Agano Jipya, huduma ya Roho. Period. Unaachana na ile inayofifia, unachukua ile inayopata uzima. Kwa hiyo sio utukufu hadi utukufu, no, ni kutoka kwenye utukufu mmoja unaouacha unaenda kwenye utukufu mwingine. Ndicho kinachozungumzwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema dawa yake ni kumgeukia Kristo. Ndio maana tunaweka mafundisho, tunawaambia tusikiliza tena na tena na tena na tena. Sawa? Sawa jamani? Kwa sababu pasipo Kristo sisi hatuwezi, Torati haiwezi kukusaidia. Kwa hiyo tumeitwa kwenye huduma ya Roho. Kwa hiyo huo ulikuwa ni utangulizi. Sawa? Sasa nimalizie kwa pointi alafu tutaendelea Jumapili ijayo. Matendo ya Mitume 7. No, 8. Matendo ya Mitume 8 tuanze mstari wa 14. Anasema na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. 17. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Petro na Yohana wamekwenda kufanya huduma ya Roho Mtakatifu kwa mfano nini? Kwa kuwawekea watu mikono na kuhamishia nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoingia kwenye maisha ya hao watakatifu, anaanza kufanya huduma yake. Sasa huduma ya Roho Mtakatifu ni ipi? Zipo za kutosha na muda umeisha. Usikose sehemu inayofuatia. Okay, tunapozungumzia huduma ya Roho tunaangalia katika sura mbili. Kuna kile ambacho Roho anakifanya katika maisha yako wewe mwenyewe, na kuna kile ambacho Roho anakifanya kupitia maisha yako. Sawa? Tarudia tena. Huduma ya Roho iko katika sura mbili. Moja ni kile ambacho Roho anakifanya katika maisha yako, na mbili ni kile ambacho Roho anakifanya kupitia maisha yako.
Kwa mfano, hili jambo la kina Petro na Yohana kuweka mikono juu ya wanafunzi wapya wakampokea Roho Mtakatifu ni kitu ambacho Roho Mtakatifu amekifanya kupitia Petro na Yohana. Tuko sawa? Tuko sawa, tuko sawa. Kwa hiyo huduma ya Roho ni ya muhimu sana. Kwa hiyo huduma ya Roho ni Roho mwenyewe ndo anafanya mambo. Unasema sisi tuna huduma gani? Sisi tuna huduma ya Agano Jipya ama inaitwa huduma ya upatanisho, Ministry of Reconciliation. Ukisoma Korinto wa pili 5:18 anasema kwamba tumepewa huduma ya nini? Ya upatanisho. Na kwa maana hiyo tunapotekeleza wajibu wetu huduma ya upatanisho, Roho Mtakatifu naye anafanya huduma yake kupitia sisi kufikia wengine. Tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unataka agano lipi? Jipya, la kale? La uzima, la mauti?
La uzima.
Ukimwona mtu anakula sumu, ukamkataza ukamwambia ni sumu akakataa, utaondoka na picha gani? Hayumo. Bwana alibariki neno lake kwa siku ya leo. Amen.